Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunaenda kushughulika na roho zitendazo kazi, na usiku huu ni usiku wa ukombozi kinyume na roho zitendazo kazi. Tunaona kabisa ya kwamba kila kitu kinachoendelea ndani ya maisha ya mtu ipo roho inayotenda kazi. Kama ipo amani ndani ya maisha yako, yupo Roho Mtakatifu atendaye kazi. Ni roho itendayo kazi, roho njema kutoka kwa Bwana ambayo inaitwa Roho Mtakatifu ama Roho wa Bwana anatenda kazi. Ukiona kuna amani, kuna furaha, kuna ushindi, ipo roho itendayo kazi ambayo ni roho ya Mungu. Lakini ndani yako ukiona kuna uharibifu wao wowote, ipo roho itendayo kazi ambayo ni ya adui, ambayo hiyo tunaenda kuishughulikia leo usiku huu wa saa 9. Tunaenda kuharibu roho zitendazo kazi. Nimekuwa nikiomba na watu kadha wa kadha nikiziharibu hizi roho, tukiomba kwa pamoja, na unakuta mtu na unamwombea ghafla ugonjwa unaondoka, unamwombea ghafla uharibifu unaondoka, unamwombea ghafla ile roho inayotenda kazi ikiondoka, unakuta amani inaingia. Kuna mtu mmoja nilikuwa naomba naye, unaona kabisa usoni roho ya mauti imeshamvaa tayari, ile ni roho inayotenda kazi nyuma, kiasi kwamba isipoondolewa ile mtu anakufa. Ndio unaona mtu amekufa, anasema ameshakufa. Ni nini? Ni roho itendayo kazi, ni roho ya uharibifu itendayo kazi. Unakuta ndani inaanza hivyo, ni roho inamwanza kumpeleka mtu ghafla, anaanza kujisikia hana amani, hana amani. Ghafla anaona kama mimi sijui kama nitaishi. Ghafla ni roho inampeleka kwenye hatima yake, inampeleka, inampeleka. Ile roho inayotenda kazi, kusudi lake ni kumfikisha mtu kwenye uharibifu wa mwisho. Kama ni roho ya mauti mpaka afe, kama ni roho ya kukosa amani au roho ya kutokuwa na amani kwenye ndoa mpaka ndoa iachike, kila mmoja aende kulia, mwingine aende kushoto. Ni roho itendayo kazi, inaanza taratibu na kuanza kusema mimi nadhani siwezi kumvumilia huyu mtu, mimi naona tu bora kama hivi, kila mmoja akae kivyake. Ni roho inayotenda kazi, inaanza kukuongelesha ndani. Ni roho inayotenda kazi. Kuna mtu mmoja alikuwa ameshuhudia, watu kama ni mmoja ama wawili walikuwa wanashuhudia jinsi ambavyo wamepata shida kutoa sadaka za kuweka agano kwa ajili ya watoto. Maombi ya jana, maombi ya juzi, akawa anasema mchungaji, nimepata shida, yani leo ndio nimekuja kutoa sadaka. Yani kuna mmoja ametoa sadaka jana usiku, lakini toka ile siku ya maombi ya watoto anapata shida kutoa. Sasa zile ni roho zitendazo kazi kuhakikisha ya kwamba lile pando ambalo liliwekwa kwa huyo mtoto, ukitoa sadaka lile pando linakufa. Anaanza yapo mapepo yanayohusika kuleta uzito wa kutoa sadaka. Yanakwambia tu usitoe, usitoe leo, usitoe, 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 usitoe leo. Yanaendelea hivyo. Na mwingine amesema, huyo wa pili akasema, nimeshika simu kabisa mchungaji, nimeshika simu lakini siku imepita. Kila nikitaka kuanza kutuma ile sadaka nguvu zinaniishia, uchovu unakuja, nasema nitafanya baadaye. Anaziniambia kama sio kukumbuka maombi fulani, anayakumbusha kwamba kuna maombi fulani nilishawahi fundisha hiyo. Akasema kama nisingeshikilia hiyo basi ningeacha, lakini tayari nilikuwa na ufahamu ya kwamba ipo roho inayotenda kazi kunizuia mimi nisitoe hiyo sadaka. Kwa unakuta kuna roho zinazotenda kazi ambazo ndio tunaenda kuzishughulikia usiku wa leo wa saa 9. Zile roho lengo lake huwa inakuwa ni kuharibu. Kazi ya adui ni kuharibu, kuua na kuangamiza. Hizo roho huwa hazina nia njema. Ni kama vile roho inayokuja na kumshawishi mtu asisikilize ibada za Anza Siku na Bwana. Ni roho kamili. Lipo jeshi la mapepo mabaya ambalo lenyewe ndilo linalohusika. Sasa nataka nikupitisha haraka kwenye maandiko ili tupate foundation kabla hatujaenda kuanza kuomba haya maombi. Tuone hizi roho zinatokea wapi. Zinatokea pale pale kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10. Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hayo ndiyo majeshi ambayo tunashindana nayo, ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya ni nini? Wakuu wa giza ni wapi? Wakuu wa giza ni wale wanaooperate Wanaoya operate yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ni nini? Ni mapepo mengi yasiyo na idadi yanayoachilia kwenda kufanya kazi kwenye vitengo mbalimbali, ikiwa ni vitengo vya magonjwa, ikiwa ni vitengo vya dhambi, watu kwa kukaa kwenye dhambi, ikiwa ni vitengo vya maradhi, ni vitengo vya uharibifu, vitengo vya kuharibu ndoa. Ni mapepo yale, majeshi ya pepo wabaya huwa yanaachiliwa kwenda kushughulika na hivyo vitu. Mapepo, majeshi ya pepo wabaya yanayodili na masuala ya uchumi, roho za mateso, ikiwa ni pamoja na madeni na vitu kadha wa kadha. Majeshi ya pepo wabaya ambao kazi yao ni kuzuia fedha zisije. Yaani watu ambao wana plani kuleta fedha wanazuiliwa, wanajikuta wanapata uzito. Hali ya uzito inaingia kwa kiasi kwamba anasema nitafanya baadaye, nitamtumia huyu ndugu, tutamlipa kesho. Halafu pepo lingine linakuja linaambia hapana, kesho kutwa. Likija tena kesho kutwa, wewe unabaki unasubiri huku. Kumbe kuna pepo linazuia fedha isikujilie. Kama kuna mtu alitaka kukupa hata umjui, inamwambia usimpe huyo, atakuwa na hela nyingi, na wakati hauna, lakini anasema usimpe huyo, usimpe, usimpe huyo. Ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mengine yanakuja na kufitinisha, unakuwa hauna mahusiano mazuri na watu. Yanakuja na kuambia muone huyo, kila mmoja anamwambia muone huyo. Ni mapepo yale ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Leo naenda kuomba, ninaenda kuomba kinyume na haya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Halafu utaona jinsi ambavyo mambo yatabadilika. Ndio utajua kwamba hiyo hali unayoipitia, zipo roho zitendazo kazi, zipo roho zinazohusika na wewe kupitia hiyo hali. Hiyo hali unayoipitia haijaja tu, usidhani tu imekuvamia tu. Ipo roho itendayo kazi inayohusika. Huo uzito wa kuomba, huo uzito wa kusoma neno, ipo roho itendayo kazi. Sio hivyo hivyo tu, kuna roho chafu ya adui inayotenda kazi. Hiyo hali ya kuona tu kama hujisikii kufanya kitu fulani kizuri, ujue ya kwamba ipo roho itendayo kazi. Leo tunaenda kushughulika na hizi roho zitendazo kazi, halafu utaona jinsi ambavyo milango itafunguliwa. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, mchungaji, nilianza tu kuchukia, sitaki kuisikia sauti yako. Nikifungulia ile anza siku na Bwana, yani ile unavyoanza tu kusema Bwana Yesu asifiwe, ninaona huku ndani kama vile natamani hata kutapika, ninaichukia sauti yako. Sasa zile roho zinavyotenda kazi huwa zina mlengo ya kumpeleka mtu kwenye uharibifu, lakini huwa zinaanza kumfitinisha na kitu kinachomshikilia. Yule mtu alikuwa anashikiliwa na hizi ibada za anza siku na Bwana. Kwa hiyo akafitinishwa, alivyofitinishwa akachukia, akaacha kusikiliza ibada, yakamwambia left group, aka left. Mara baada ya kuleft akakaa na yeye mwezi mmoja, yakimwambia ipo amani, mbona umeleft, hamna kingine kinachotokea. Mwezi wa pili ipo amani. Mwezi wa tatu mambo yalianza kuharibika. Yule ameshasahau kufanya muunganiko, kwa sababu mapepo yatendayo kazi huwa yanakudanganya ili usipate muunganiko kwamba hiki kitu kimesababishwa na mimi kuacha kusikiliza ibada. Yanakuongelesha, mbona uliacha kusikiliza ibada miezi mitatu minne iliyopita na leo mambo yanaenda sawa. Yanakutrick ili usijue, usipate muunganiko ya kwamba hili tatizo limetokea wapi. Kwa hiyo yakamtriki hivyo, akajikuta haelewi. Amekuja kuteseka kwa mwaka mzima. Juzi juzi hapa ndio anakuja kuniambia, mchungaji, ninaomba nianze upya. Baada ya kumwombea siku ya pili ya tatu, mambo yakafunguka, akaanza kuchanganyikiwa. Nikamwambia no. Akaanza kunieleza vile ilivyotokea, nikajua tu ni roho zitendazo kazi. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia amefilisika kabisa, mpaka sasa ndo tunaomba naye, lakini alianza vizuri tu, mapepo yakaanza kumdanganya asitoe fungu la 10. Mara alivyoacha kutoa fungu la 10, amekaa kwenye mafanikio kwa takriban miezi 7. Yupo kwenye mafanikio tu, lakini mapepo yanajaribu kumnyima muunganiko, yanajua yakikata muda huo atarudi. Kwa hiyo yanamnyima muunganiko. Baadaye anapoingia kwenye uharibifu anaanza kusema kama ingekuwa fungu la 10, mbona nimeacha kutoa zamani na mambo yalikuwa yanaenda. Mapepo yalikuwa yanajaribu kumvuta, ni roho zitendazo kazi, zile zina nguvu kuliko akili ya mwanadamu. Kwa hiyo zinafanya operation nyingi za uharibifu ndani ya maisha ya watu, na watu wanajikuta wako kwenye mateso makubwa sana. Kuna mwingine akaniambia, mchungaji, nilikuwa sijisikii tu Kusoma neno, akaacha kusoma neno. Mara baada ya kuacha kusoma neno, amekaa muda mrefu. Alivyokuja kupata uvamizi, anashindwa hata kujiombea, hata kusema Baba ana katika jina la Yesu, anashindwa. Kwa sababu gani? Yalimpeleka mpaka alipokuwa tayari wanajua huyu hata akitaka kurudi anapata shida, ndio anaachilia uharibifu. Kwa hiyo hizi ni roho zitendazo kazi. Nilikuwa naweka msingi, nataka niingie kwenye maombi sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya usiku wa saa 9, nakushukuru kwa ajili ya usiku wa uponyaji, usiku wa ukombozi katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho zitendazo kazi ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaenda kinyume na roho ya uzito katika jina la Yesu. Zile roho zitendazo kazi ndani ya maisha haya zinazoleta uzito, ninasambaratisha uzito katika jina la Yesu. Uzito wa maombi ninasambaratisha uzito. Enyi mapepo, roho chafu mtendazo kazi ndani ya maisha haya, mmeweka uzito wa maombi kwa ajili ya kupanda uharibifu, ninawang'oa sasa katika jina la Yesu. Ninawang'oa katika jina lipitalo majina yote, ninawang'oa katika jina la Yesu. Enyi mapepo, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mliofunguka kupata maelekezo kutoka malango ya kuzimu, ninayafunga enyi malango ya kuzimu, ninayafunga enyi roho chafu zitendazo kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mmefungua hali ya uzito ndani ya maisha haya, mmeleta uzito kwenye mambo ya ushindi ndani ya maisha haya, mmeleta mafarakano ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaleta uharibifu kwenu, ninaleta uharibifu kwenu, ninaharibu kazi zenu, ninaharibu malango yenu, ninaharibu plani zenu, ninaharibu uchawi wenu, ninaharibu migandamizo yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nyinyi roho zitendazo kazi, mmeleta madeni ndani ya maisha haya ili kutesa, mmeleta madeni ili kumnyima amani ndugu huyu. Kwa jina la Yesu ninawang'oa enyi mapepo wa madeni kwa jina la Yesu. Ninawasambaratisha enyi mapepo ya madeni katika jina la Yesu. Ninawaharibu enyi mapepo ya madeni, ninawang'oa ndani ya maisha haya, hamtapata nafasi tena. Ninawasambaratisha kwa jina la Yesu, hamtasimama tena. Roho chafu zitendazo kazi ndani ya maisha haya, roho chafu zitendazo kazi kuleta uharibifu, roho chafu zitendazo kazi kuleta roho ya mauti. Ewe roho, pepo la mauti, ng'oka ndani ya maisha haya. Umeleta mawazo ya mauti, umeleta uharibifu wa mauti, umeleta hofu ya mauti ndani ya maisha haya ili kuyaangamiza maisha haya. Mimi nakuangamiza ewe nguvu za giza kwa jina la Yesu. Ninakuteketeza nguvu za giza kwa jina la Yesu. Ninakuharibu ewe nguvu za giza kwa jina la Yesu. Ninakung'oa ewe malango ya kuzimu katika jina la Yesu. Ninakuseta kuzimu katika jina la Yesu. Enyi majeshi ya pepo wabaya, nyinyi roho zitendazo kazi, mmefanya maisha haya yawe ya unyonge, mmeleta unyonge ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ewe pepo la unyonge, toweka ndani ya maisha haya, ng'oka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe roho utendayo kazi, pepo la unyonge ndani ya maisha haya, ng'oka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya kuanzia sasa. Ninakung'oa katika jina la Yesu, ninakuangamiza katika jina la Yesu. Ng'oka, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ewe nguvu za giza, roho za uharibifu letaye magonjwa ndani ya maisha haya, ninakung'oa pepo la magonjwa kwa majina yake kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, enyi magonjwa, ng'oka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ng'oka ndani ya maisha haya, achia maisha haya. Ninaamuru uponyaji, ninaamuru uzima, ninaamuru nguvu za Mungu kutembea kwa jina la Yesu. Nyi roho chafu mnaotenda kazi kuleta magonjwa ndani ya maisha haya, toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ng'oka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mnaoleta allergy mbalimbali ndani ya maisha haya, mnaotenda kazi kuleta magonjwa ya allergy, miwasho, mnaotenda kazi kuleta hali ya allergy, katika jina la Yesu toweka kwa jina la Yesu. Ninaamuru ng'oke sasa, ninaamuru sambaratike sasa. Ewe pepo uletaye uharibifu ndani ya maisha haya kwenye afya, ng'oka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya kuanzia leo. Ninaamuru achie leo kwa jina la Yesu. Hautashikilia maisha haya tena. Enyi mapepo ya jeshi, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, roho zitendazo kazi, mnaoleta Uharibifu kwenye ndoa, ninaamuru kwa jina la Yesu, ng'oka, achia ndoa hii kwa jina la Yesu, ng'oka, achia ndoa hii na wasambaratisha, ng'oka, achia ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru kwa jina la Yesu, yale mapepo enye nguvu za giza, roho mtendazo kazi kuleta uharibifu kwenye ndoa hii na mahusiano haya na uchumba huu, katika jina la Yesu, ng'oka, achia maisha haya kwa jina la Yesu, ng'oka, achia maisha haya, sambaratika yenye nguvu za giza, roho zitendazo kazi, ng'oka, achia maisha haya kwa jina la Yesu, ng'oka, achia maisha haya. Hautashikilia ndoa hii tena, hautaleta faraka tena, ewe mkuu wa giza, ninakwambia hautaiona ndoa hii tena, hautaleta faraka tena, ewe mkuu wa giza, hauna mamlaka ndani ya ndoa hii kwa jina la Yesu. Ninang'oa uharibifu wako, ninang'oa makanywa ya meno yako ulioshikilia ndoa hii na kuifanya ndoa hii iwe ni ndoa ya mateso, iwe ni ndoa ya huzuni, iwe ni ndoa ya maumivu. Ninawang'oa enyi wakuu wa giza, ninawang'oa enyi mapepo ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninang'oa enyi roho chafu zitendazo kazi ndani ya ndoa hii kuleta mateso, kuleta huzuni, kuleta vilio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa rehema na neema zako katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume sasa na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, roho zitendazo kazi kinyume na uchumi, zimezuia fedha kukujilia. Yale mapepo ninayaamuru sasa, ng'oka kwenye uchumi huu katika jina la Yesu. Achia akaunti hii ya fedha ulioifanya, ewe nguvu za giza, mlioleta kutapanya, mlioleta kutawanyisha fedha inayoingia inaondoka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo ya kutapanya, kwa jina la Yesu, ng'oka, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ng'oka, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ng'oka, achia maisha haya. Ninaamuru kila nguvu za giza zilizoshikilia uchumi wako zipate kuondoka. Enyi mapepo ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mlioshikilia uchumi, mmezuia fedha zisiingie, mmezuia kazi zisiingie, mmezuia biashara zisifanyike, ninaamuru leo kama Bwana wangu aishivyo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, enyi mapepo na roho chafu zitendazo kazi kwenye uchumi wa ndugu huyu, ninawasambaratisha leo, ninawasambaratisha leo, ninawasambaratisha leo, ninawasambaratisha leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa jinsi ambavyo wewe Mungu ni mwema na mwaminifu. Asante kwa jinsi ambavyo unarejesha yale mapepo yote ya uharibifu yanaondoka na yanasambaratika, na unarejesha sasa vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige vinarejeshwa, vilivyo miaka iliyoibiwa inarejeshwa, utajiri ulioibiwa unarejeshwa, uchumi uliopotea unarejeshwa, amani iliyopotea kwenye ndoa inarejeshwa, kazi iliyopotea na uchumi uliosambaratika unarejeshwa, amani iliyopotea, yale majeshi ya pepo wabaya, zile roho zitendazo kazi zilizochukua amani ya maisha haya zinarejeshwa, vyote vilivyoibiwa vinarejeshwa katika jina la Yesu. Enyi mapepo ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mnaotenda kazi ya kuleta hofu ndani ya maisha haya, mmeleta hofu, mmeleta mateso ya hofu kwa muda mrefu, leo ninawasambaratisha, ninawang'oa na kuwaharibu. Enyi majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho mletao hofu, ninawasambaratisha leo katika jina la Yesu. Enyi majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho mletao hofu, ninawang'oa katika jina la Yesu. Enyi mapepo wabaya, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho mliotengeneza maisha haya kuwa magumu, hali ya mauti, hali ya hofu, hali ya magonjwa, hali ya kukata tamaa, hali ya kurudi nyuma, ninawasambaratisha leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante mfalme wa amani kwa vile ulivyokuwa mwema na mwaminifu. Enyi mapepo ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mliokaa malangoni, mmekaa kwenye malango, mahali ambapo baraka zinaingia, mmekaa kuzuia baraka. Mmekuwa muda mwingine mnazichuja baraka ndogo ndogo, mnaziruhusu zipite, lakini baraka kubwa mmezizuia na mmekaa malangoni. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Ni Bwana, Bwana wa vita, hodari wa vita, Kuingia. Enyi nguvu za giza mliokaa malangoni kuzuia baraka zisiingie ndani ya maisha haya, ninawang'oa leo katika jina la Yesu. Ninawasambaratisha enyi nguvu za giza mliokaa kwenye malango, mmezuia baraka kubwa zisiingie, mnaziachilia baraka ndogo ndogo. Katika jina la Yesu ninang'oa enyi roho zitendazo kazi kwenye malango, hamtapata nafasi tena. Ninawang'oa na kuwasambaratisha kwa moto, kwa moto. Ninawang'oa kwa moto, ninawasambaratisha kwa moto, ninawaharibu kwa moto katika jina la Yesu. Ninawang'oa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, zile roho zitendazo kazi katika ulimwengu wa roho, zile roho zitendazo kazi katika jina la Yesu ninawasambaratisha leo. Zile roho zitendazo kazi hata sasa na wana wa kuasi ambazo mpaka sasa zinatesa watu wako. Roho Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, roho chafu zote kwa majina yake zisipate nafasi tena ndani ya maisha haya katika jina la Yesu, zisipate nafasi tena ndani ya maisha haya. Ninayakomboa maisha haya, ninayakomboa maisha haya. Roho chafu hazitayaona maisha haya. Wiki hii itakuwa ni wiki ya ushindi. Roho chafu hazitayaona maisha haya kwa jina la Yesu. Roho zitendazo kazi zilizoleta mateso ndani ya maisha haya hazitaona tena maisha haya. Ninayafunika maisha haya kwa damu ya Yesu. Ninafunika maisha haya kwa ushindi. Ninayafunika maisha haya kwa neema. Ninatamka neema yako Bwana, neema yako Roho Bwana ikatembee kwenye maisha haya. Vilio havitaonekana tena, huzuni haitaonekana tena, mateso yatokanayo na madeni, yatokanayo na ndoa na mahusiano na kila aina mateso kwa majina yake hayataonekana tena ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Ninayaona malango yakiwa wazi ndani ya watoto wako. Ninayaona malango yakiwa wazi ndani ya watoto wako. Ninaona mbaraka ukimiminika ndani ya watoto wako. Baba, asante kwa mbaraka huo. Asante kwa malango na milango iliyo wazi kwa watoto wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nami na maombi haya ya saa 9 usiku. Mungu akuinue sana. Ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba ushuhudie nini kimetokea baada ya maombi haya, na Bwana azidi kukuhifadhi na kukulinda, na roho chafu zote zilizokuzunguka zimekwisha kusambaratika. Ninaona mtu aliyekuwa mgonjwa sasa ni mzima. Ninaona yule aliyekuwa na mateso sasa mateso yamemwondoka. Ninaliona hilo, nataka ulishuhudie, kwa maana ni hakika limetokea ndani ya maisha yako. Kuna jambo limetokea, kuna pando limeng'olewa na pando limepandwa. Ninaona kabisa kuna jambo jipya limetokea. Mungu wangu akubariki. Ukitaka kushika sadaka yako, na nakushauri shika sadaka yako, uyakamilishe maombi haya ya usiku wa saa 9. Shika sadaka yako iliyo bora, iliyo njema, yenye kumpendeza Mungu. Halafu unasema, Mungu, kila pando na kila roho chafu na kila roho zitendazo kazi ndani ya maisha yangu kupitia sadaka hii hazitarudi tena wala hazitasimama tena. Nataka ujinenee ndani ya moyo wako. Halafu wewe uniambie tu unapoituma hiyo sadaka, uniambie hii ni sadaka ya maombi ya saa 9. Nitasema amina. Nikisema amina, maana yake ni iwe hivyo kwa kila kilichoombwa usiku wa saa 9, iwe hivyo. Utaisikia amina yenye utofauti. Nataka wewe ambaye utashika sadaka yako, ukituma usikae kimya. Utuma, andika message kwenye WhatsApp, andika kwamba ni sadaka ya maombi ya saa 9. Nataka hiyo message inifikie. Halafu ninaposema amina, kuna muunganiko wa kinabii ambao unaunganikwa na wewe kupitia haya maombi. Halafu utashuhudia kama maisha yako yatabaki vile kama yalivyo. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukatoa sadaka yako kupitia ile lipa namba, ama unaweza ukatoa kupitia namba zetu za kawaida ambazo ni 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.